Start. Kwa majina anajulikana kama Mjango hapa hivi kama kawaida, na tuko na Pastor Josam ametutembelea katika station, katika channel yetu. Wacha tukaribishe Pastor Josam atuambie kwanza venye siku ya leo ametembea kutoka nyumbani kufika mahali hapo, kwa sababu siku ya leo ilikuwa ya changamoto na mvua mvua hivi kidogo. Sasa sijui ametembea aje, tuambie kama yeye kawaida ametembea kivipi. Na pia tupigia stori yake ya maisha pale vile nyuma, mambo mawili matatu pale vile ambapo changamoto amepitia kwa maisha no mpaka saizi imefika level Mungu amempaka mafuta, yeye ni mchungaji saizi. Wacha tumkaribishe. Karibu sana Pastor Josam.
Asante, asante sana watazamaji. Kwa majina ni Pastor Josam ama unaweza niita Jerubel Mtole. Nimetembea salama na namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa kimbilio na ameweza kunifikisha hapa licha ya changamoto, mvua imekuwa mingi, ndio maana nimeweza kuchelewa kuja kwenye studio zenu hizi, lakini nashukuru kwa sababu tushafika na tuko hapa leo. Uchungaji ina changamoto mingi sana na ina mambo mengi ambayo pia inafanya saa zingine mtu kama hujajitolea kufanya hiyo kazi utakuta you are giving up, yani unakata tamaa, unasema ah, hii kazi sipendi ama sitaki kufanya kwa sababu ya zile changamoto ambazo unakumbana nazo. Unakuta pia haswa ikikuja upande wa support ama nini, unakuta kwamba inakuwa vigumu kuendelesha hiyo kazi ya Mungu, lakini kwa sababu najua ni nani ambaye namtumikia, ndio maana huwa najikaza kabisa, ndio maana huwa najitahidi juu chini ili kuhakikisha kwamba nimefanikisha lile jambo ambalo Mungu anataka nifanikishe. Yeah. Hali ya maisha imekuwa kama vile nimeelezea mwanzoni, kumekuwa na changamoto sana za maisha, na hii utumishi haijaanza sasa hivi. Yeah, sijaanza kumtumikia Mungu nikiwa vile ambavyo niko hivi. Nilianza kumtumikia Mungu nikiwa bado mtoto wa miaka midogo sana. Nakumbuka nikiwa shule nilikuwa leader wa ile inaitwa CU, ilikuwa inaitwa CU, yeah. Nilikuwa leader pale hata primary haswa, nilikuwa yule leader wa kulead nyimbo za praise and worship. Watoto walikuwa wanafurahia sana nikifanya maombi, maana ilikuwa nikiitwa kufanya kwa gwaride ama kwa wale ambao wanajua parade, ilikuwa kwa parade unakuta watoto wanachangamka, walimu wanachangamka, mpaka wakaanza tu kuniita pastor, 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 pastor. So jina pastor ilianza nikiwa bado shule ya primary. Yes, nilikuwa primary hiyo jina pastor, kwa sababu ya ile kuimba, nilikuwa naimba, nacheza na pia nafanya maombi pale, so hata headmaster akawa anaita pastor. Na nikaingia pia secondary, bado nikawa naitwa lile jina pastor, although mimi nilikuwa naona ugumu sana kwa sababu I thought that I can be an actor because nilikuwa nafanya pia kuigiza, michezo ya kuigiza kidogo, lakini sababu ile pastor na pia nikiwa nalala naona ndoto na zinatimia, so nikawa naona labda nina ile mwito wa kumtumikia Mungu labda kwa njia moja ama nyingine.
No.
Yeah, so nilianza huduma nikiwa bado angali miaka midogo ile sana sana sana, manake unakutana na watu tofauti, unakutana na vijana wenzako, unakutana na watu wa tabia mbalimbali, na kwa sababu ile jina pastor, mtu anakuja tu anakwambia, "Ah, wewe ni pastor, nina changamoto hivi na vile," ama unakuta kwamba kushirikiana ama kukandamana na kutangamana na wao kwangu sio issue, manake huwa natangamana na wao because nilikuwa kule.
Bado ungali.
So unakuta kwamba changamoto inatokea wakati ambapo mtu anakwambia, "Pastor, mimi ni mvuta bangi, tebu naona pia wewe labda unaweza kuvuta vitu kama hizo." So unakuta kwamba ni unapitia.
Kwa njia ya kimungu kujaribu kumrekebisha yule mtu.
Ni kweli.
Because hautaki kumkosea, because unataka umvute atoke kule aliko aje kwa neno la Mungu. Na kwa sababu huyu ulikuwa wako kule, unaelewa vile ambavyo unaweza toka kule.
Ni kweli.
Lazima zitokee.
Okay.
Yes.
Bedhe hapo umeshaguzia bedhe hapo ni kama zile vitu umepitia changamoto. Sasa natamani sana unielezee historia yako ya maisha, historia ya maisha yako mchungaji. Wewe umekuwaje? Wewe nyumbani uko na wazazi wote wawili, bado uko uhai, na kama wako wote wawili kuko vipi? Au umelelewa vipi? Au umegrow hapo umejikuta umejipata uko hapa mjini? Hebu tuelezee tu maisha yako hapo nyuma yamekuwaje bwana?
Maisha okay, mimi ndio first born kwetu. Mimi ndiye first born. Na babangu yupo ni mzima, mama heri wa afya, wote wako, ndugu zangu wako, lakini siwezi weka vitu vingine wazi hapa kwa sababu ya mambo mengine yanahitaji kwa private, but wazazi wako, tunaweza sema wazazi wako na wanaendelea vizuri. By the way, pia wao ni wachungaji. Kama baba ni mchungaji kanisa inaitwa Mercy African Bible Ministry na niko kule upande wa Vihiga, na pia mama pia ni reverend, mama pia ni reverend ambaye yuko, wadogo zangu wako. So mimi ndio niko mjini kutafuta, na kwa hiyo maisha haijakuwa yale mazuri kwa sababu imekuwa maisha changamoto. Hata baba kabla hajaokoka alikuwa mtu wa vitukotuko, alikuwa mtu wa wapiga watu ngeta, alikuwa mtu wa kuvuta bangi kabisa, wa mtu wa kucheza kwa kilio tunaita isindi. So hata tu hapo ataona hii clip nasema ukweli.
Isindi.
Na pia alikuwa mtu wa dogodogo pia, kwa sababu nyakati hizo nikigrow nilikuwa namuona, na alikuwa mtu wa hasira na panga pia, alikuwa mtu ukicheza na kidogo anavuta panga.
Aya.
So nimeona maisha vile yalikuwa yanaendelea, na mimi pia nikapitia kwa hiyo mtindo ya baba wasemanga, like father like son. Pia mimi nilikuwa hivyo, nilikuwa mtu wa hasira na kuna picha hapo nyuma utaona nilikuwa mtu pia nyuma, maisha nyumbani haikuwa mazuri sana vile. Yalikuwa changamoto zingine, unakuta unalala njaa, zingine unakuta kwamba mmepata, zingine mmekosa. So ilikuwa maisha ile stable, ilikuwa ile maisha stable.
Ngoja kwanza, unaposema pale vile Isimbi pale kwa kile umesema Isimbi, unaposema Isimbi unamaanisha ni kamari. Cheza kama mchezo ule, mchezo wa kamari ule.
Kama yani unakuta mahindi, mchezo wa mahindi, sijui mahindi 6 ama 3, unakuta ukirusha chini.
Oh.
Sasa yeye hakuwa anataka umshinde. Yeye alikuwa anataka ashinde cha lazima. Ndio sisi watoto ambao tuko nyumbani tupate chakula cha kula. Yes. So unakuta alikuwa anatembea na panga ili ukienda kumshinda anaivuta. So mkiona panga pale basi mnatetemeka tu, mnamwachia tu zile hela. Kutoka mbali sana.
Watu wa mbali sana.
Mimi na kile ambacho huwa nasema zaidi, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu bali amenitoa. Hamna mwanadamu hata baba mwenyewe angeweza kunitoa kule. Mungu amenitoa mbali sana, ndio maana nampenda sana. Na kwa hiyo ofisi ambayo niko ya kumtumikia Mungu licha ya changamoto, lakini bado nampenda sana Mungu kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanafanyika ama mambo ambayo yanafanyika ni mambo ambayo ni Mungu tu ambaye ameweza kusaidia kwa sababu ya hali. Lakini hii ofisi ni ofisi nzuri, ni ofisi nzuri kama unamtegemea Mungu. Na ile changamoto tu ambayo naweza sema inanilemea haswa mimi kibinafsi kwa hii huduma ni changamoto ya hela. Changamoto ya hela, maanake mimi yule mtu ambaye na ni mimi mtu ambaye niko straightforward. Mimi ni mtu ambaye niko straightforward. So unakuta kwamba ile changamoto ya hela inakuwa na uzito kidogo, huduma inasonga.
Inafanya huduma unaenda pole pole, slow down.
Yes, but sifi moyo, maana najua kwamba huyu Mungu aliyenipa hii nguvu ataweza kunizidishia na neema pia kuendelea.
Kama kawaida hapo hivi tumekuwa na Pastor Josam na hiyo ni part 1 ya story yetu, na very soon mtakuja kupokea part 2 ya story yetu. Usijali, usikawie mbali. Karibuni sana. Mwanamvua Madura Discover.